Dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto.
Na umoja na watoto hekima umoja.
Basi
Nimefeli.
wewe umefeli.
Sio kweli, tunarudia jamani, hii ni aibu.
Shilole, wewe umefeli.
Mimi nisijue wimbo wa taifa.
Dumisha uhuru na umoja.
Na amani.
Na umoja Shilole. Dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto.
Na umoja na waume na watoto,
Mungu ibariki.
ibariki.
Karara. Mpaka hapo simaliza utakosea.
Shimo la wengi, nendo shimo la wengi, kuweka takataka.
Asijua maana
Hana maana.
haambiwi. Si ndio?
Ndio hivyo. Hana maana.
Niko vizuri kwenye Kiswahili.
Kweli. Sawa.
Na niumbishaga tu na lugha zenu za Obama, ila huko kwenye nahau na hau huko.
Kweli. Tena Kiswahili si ulipata 100 nakumbuka.
Yeah, of course. Yeah.
Igunga mpaka Jobe, kweli nimesota, shida nilizopita kamwe sitaki kukumbuka. Karagote mnitishi,
Basi Say My Name niliandika mimi. Kuna tofauti mtu kukwambia niandikie nyimbo na kuna mtu anakuambia niandikie karakta yangu ya mwisho. Kwa hiyo aliniambia niandikie karakta yangu nyingine. Kwa niliandika Say My Name kwa sababu mbili. Kwa sababu kwanza nilikuwa naandika kwenye wimbo ambao nilikuwa naamini Shilole utampeleka sehemu moja au nyingine. Lakini pia niliandika Say My Name kulingana na mdundo ambao niliukuta pale South Africa. Kweli ni lazima kuandika, lakini pia kwenye hard situation ambayo nilimkuta nao Shilole kipindi hicho ambacho ndo ametoka kwenye mavaraga varaga yake ya mpenzi wake huku na huku, lakini nikajaribu kubenefit kwenye story ambayo anayo, nikajikuta nimeandika Say My Name, lakini sikumdedicate mtu yeyote.
Napenda uandishi wake, huwa anavaa uhalisia wa shishi. Yaani akishakuja kwenye kuandika mimi nyimbo yangu, anajua mimi nataka kuimba nyimbo aina gani. Tofauti na mtu aanze, hebu mpaka niimba nikusikie, inakuwa tofauti. Kwa Barnaba anakuwa anauvaa uhalisia wa shishi. Kwa hiyo hadi ana kwenye uimbaji kabisa, imba hivi. Kwa hiyo amesha ananijulia sana kwenye aina ya uimbaji wangu.
najua unaniombea mabaya, si ulijua nitayumba, we binadamu utashindwa.
Mimi yupo. Siwezi kumsamehe. Na I can't. Siwezi kumsamehe. Hata nikikutana analiwa na simba namuongezea kachumbari.
Ilishawahi kutokea mtu ambaye nishawahi kumchukia na nikasema siwezi kumsamehe, lakini ilifika hatua moyo ukaachilia. Lakini mwisho wa siku si vitu vyote unaweza ukahifadhi kwenye moyo, kwa sababu kuhifadhi vitu kwenye moyo na kutokusamehe ni kujibebesha mzigo wa mawazo kwenye moyo au kwenye ubongo.
Kikino baby, mama kikino baby, you make me kwasai, you make me kwasai kwasai.
Tunachozungumzia mtu ambaye ametoka kwenye hard time before, alikuwa na maisha fulani mabaya, lakini ni mwanamke ambaye amefaulu kupitia kwa mtu mwingine au kwa namna moja au nyingine, lakini anajaribu kucrush kusema kwanza, na anamcrush yule mtu ambaye alikuwa haoni fadhila kwa namna moja au nyingine alizomlipa kipindi wako kwenye relationship. Na verse inaanza kusema Igunga mpaka Joba, kweli nimesota mengi nimepita, lakini basically ni kwenye ile chorus. Wengi wanakosea, wengine wanasemaga tekino pikino, lakini pale ni kikino.
Tikino. Kikino.
Maana yake kiki hapa hamna, maana yake kikino baby, and then kunguru.
No.
Kunguru huyu anaeluka. Kunguru ni kama swag tu, kama kionjo ambacho tumeweka pale kunguru, kwa sababu kunguru hafadhiliki. Kunguru unaweza kumpa nyama hapa na akapanda juu akakunyea vile vile. Kwa hiyo and then kikino baby, kikino baby, you make me kwasai. Kwasai in South Africa ni mtu kama you make me proud, yani you make me proud, unanifanya najisikia huru napokuwa na wewe. You make me kwasai. And then mie ndo shimo la wengi, mie ndo shimo la wengi, mie ndo shimo la kuwekwa taka. Yani mimi ndo shimo la kila mtu kuja kuweka takataka. Maana yake na maana mimi ndio shimo la kila mtu kuja kuweka uchafu wake. Neno kidogo ndo mnanitupia mimi. Shilole katembea na vijana ume kidogo mmeniona mimi. Kwa sababu kuna watu wameenda hedji na wengine wako serikalini na wanatembea na vijana lakini hamuone. Lakini because mimi Shilole ndio nimekuwa shimo la kuwekwa aina nyingi ya takataka.
Takataka.
Shimo la wengi, nendo shimo la wengi, nendo shimo la wengi, kuweka taka, kuweka takataka.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.